Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Fantana, tuko hapa na mwanadada Fantana, Fantana kaweza bwana kuposti picha zake kadha wa kadha kwenye akaunti yake ya Instagram, kwenye Insta story, unaona bwana pote huko ameweza kuposti, na of course mwanadada huyu bwana ni mzuri. Mwanadada huyu bwana ni mzuri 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 sana. Angalia chuchu zake jinsi ambavyo zilivyo, lakini pia angalia shape lake jinsi ambavyo lilivyo. Ni moja kati ya wadada wazuri sana ambao Diamond Platnumz hata kama angechukua jukumu la kuwa naye, basi isingekuwa kwamba kabugi sana kama ambavyo anapata lawama mbalimbali akiwa na Zuchu. Sasa hivi watu wanaangalia sana makalio, wanaangalia sana kifua. So Zuchu, kama ambavyo yeye anasemaga kwamba yeye hana makalio, bwana amekipenda kifua, lakini Fantana anaona kama yuko kote kote, kwenye kifua yuko vizuri, kwenye makalio yuko vizuri. Kwa hiyo manake ya watu wengi kweli kweli wa Tanzania wameweza kumfollow Fantana, na kila akiposti picha zake basi waga wanaingia hapa na kuanza kumsifia kweli kweli. Unaona bwana, na kuanza kumsifia kweli kweli. Huyu akaja akasema, by the way, Fantana baada ya kuposti hizo picha akaja tu akasema kwamba bad girl Fantana, bad girl Fantana, akaweka emoji kama laki mizimu mizioni la kutisha, kwamba yeye bwana ni bad girl. So baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba wifi yetu mzuri sana, anasema kwamba sana tu, sema kasoro yako ni moja tu, huwezi kufumba mdomo. Akaweka emoji ya kucheka, kwamba bwana wifi ni mzuri, shemeji ni mzuri, lakini tatizo hawezi kufunga mdomo. Huyu akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema wabongo bwana, hizo ni lipsi zimetengenezwa rasmi kuwa hivyo. Anasema hizo zinaitwa lips denda, ndo hizo sasa watu tunadatishwa nazo. Afumbe mdomo, kwani yeye ni Doni Fumbwe? Eti afunge mdomo kwani yeye ni Doni Fumbwe? Afumbe mdomo kwani yeye ni Doni Fumbwe? Unaona bwana. So yeah, huyu akaja akasema do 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 do. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hii yote haina kazi yoyote kwenye ufalme wa mbinguni. Huyu akaja akasema oh, laugh out loudly this village girl. Huyu akaja akasema God bless you for this comment. Huyu akaja akasema kwamba Mungu alimuumba na Mungu amemruhusu kuwa mpaka leo hii hapa. Anasema kwamba hiyo yote ina mata. Wivu wako, roho yako mbaya, peleka huko. Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, Fantana, una taarifa kuwa Diamond Platnumz yupo Muhimbili? Huyu akaja akasema anafanyaje tena huko jamani? Kwa sababu kwamba Fantana anasema kiukweli unampa stress sana Zari the Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema ziwa la sindano hilo. Akaja akasema pia Diamond Platnumz is full. Kumwacha mtoto mzuri kama huyo sexy wa Diamond Platnumz. Mwingine pia akaja akasema back to back. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba Fantana, una apply pressure kubwa mno, utamuua Zari the Boss Lady. Utamuua yule Zari the Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema Fantana Diamond Platnumz is kwamba Diamond Platnumz is about to give Diamond Platnumz, jamani, anasema Fantana Platnumz about to give Diamond Platnumz. Sijaelewa hapa alichokiandika. Mwingine pia akaja akasema dada, kwa nini ulimla kaka yetu na domo lako hilo? Wanamwambia Fantana kwa nini alimla Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz anasema kwamba Fantana alikuwa hanikiss ila alikuwa ananila. Alikuwa ananila. Sasa kwamba hivi wewe na Diamond Platnumz mpo kwenye mahusiano? Akamtagi hapo Fantana, anamuuliza hivi Fantana, wewe na Diamond Platnumz mpo kwenye mahusiano au la hasha? Yakaja akasema kwamba only one Fantana. Yakaja akasema kwamba oh, my queen is in Lagos.
Mwingine, yeah, of course Fantana pia ameweza kuposti hapo, yuko zake huko Lagos anakula maisha, anakula bata. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Fantana, umejionea Zuchu anavyomkisi pia Diamond Platnumz. Yeah, unaona hawa ni Watanzania hawa. Wanamwambia Fantana umejionea Zuchu ndo ambavyo anamkisi Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba oh my God, my brother Diamond Platnumz is here to chop you Fantana. Yakaja akasema kwamba Fantana anasema kwamba mapaminu, sijui maana gani hiyo. Anasema kwamba Fantana in a swanky Jerry voice. Yakaja akasema Fantana tunakupenda. Hawa ni Matanzania hawa. Huyu akaja mwingine pia akasema, oh, nasemaje huyu? Mwingine pia akaja akasema kwamba Diamond Platnumz jana alikuwa na Bibi Zuhura, eti umemuona? Huyu akaja akasema Masimba. Huyu akaja akasema ai, chop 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 chop. This is juicy suya. Mwingine pia akaja akasema hate. Mwingine pia akaja akasema kwamba kila nikilala na kuona kabisa wewe ni mke bora kwa Diamond Platnumz. So huyu hapa ni shabiki mpaka anawaotea. Anasema kwamba bwana akilala anaota, akilala anakuwa na his na feelings zile zinakuja kichwani mwake kwamba hakuna mwanamke mwingine ambaye anamfiti Diamond Platnumz kama Fantana. Kuna mwanamke mwingine ambaye anamkaa Diamond Platnumz kama Fantana. Huyu hapa anasema kila akilala analiona hilo. Kila akilala analiona hilo. Linakuja akilini mwake, linagonga kichwa chake kwamba bwana nobody ambaye anamfiti Fantana kama Diamond Platnumz. Haya, hao ni mashabiki ambao wanamuelewa Fantana. Huyu akaja akasema kwamba will you attend the wedding ceremony? Huyu akaja akasema couple, anasema kwamba with the sauce. Huyu akaja akasema huyu aliona Zuchu na Diamond Platnumz au bado? Kwamba bwana Fantana hivi kweli aliweza kuona Zuchu na Diamond Platnumz yale mahaba yao ambao walikuwa wanapeana pale Mlimani City au bado? Watu wanamwambia, wanamuuliza Fantana.